Control, quality yake kwenye maamuzi ya kupiga pasi za magoli, hana tamaa ya kuscore. Unamuona akifika eneo la mwisho anapiga pasi ya pili ambayo inafika watu wanakosa. Ana create chance nyingi za kwanza. Ni mchezaji ambaye ameingia kwenye timu yetu, ile water player ni water player kweli kweli, sio water player ambayo imeandikwa tu kwenye mitandao. Lakini ukimwacha yeye, ukienda kwa Albert Kangwanda. Ase, Albert Kangwanda ni material A ya mpira wa Ulaya, sio Afrika. Kwenye Afrika kavuka,
Ndio unamkompea mbele ya Coastal Union. God, unamaliza maneno.
sio kwa Coastal. Ukitaka kumjua mchezaji mzuri usidharau Coast. Coast ni timu nzuri. Mwangalie mchezaji first touch yake, mwangalie mchezaji dribbling yake, mwangalie mchezaji namna ambavyo anafanya skills zake kiwanjani. Albert Kangwanda anafanya skills za dunia ya kwanza, anacheza kama Bernardo Silva, hatumii nguvu, ana maarifa makubwa, anapiga pasi kwenye njia, sehemu ya kuachia anaachia, sehemu ambayo anahitaji kukaa na mali anakaa na mali, anapiga pasi sahihi nyingi kiwanjani za kwenda mbele kuliko za kurudi nyuma. Albert Kangwanda anacheza mpira wa daraja la kwanza la Ulaya. Kama wewe unaona Coastal Union na timu ya kawaida, mbona watu wakimwangalia yule Osimhen katika mechi za kawaida na bado hawalizishwi naye? Kwa nini wakimuona Osimhen kwenye mechi za kawaida hawalizishwi? Mbona wakimwangalia yule South Africa yule anaitwa nani yule? Napenda kumsahau kweli yule jina lake wa Simba. Anaitwa nani? Maestro Sumahalwa yule Budo. Sio Maema, Makaresko Sukaleso. Huyo ni Budo Mutale aliyechangamka. Sina kwambia. Yaani tunawezekana Budo akana kiwango kikubwa kuliko yeye. Jana anaanguka kitambi kinampeleka chini muda wote. Pupu chini. Magoli Simba talofunga jana. Nikamkumbe goli la Chama. Hiyo assist unaiposti alibaki. Kwa sababu imepigwa cross, beki kamenya, kipa kacheza ya kwanza, umemrudia Chama, kacheza ya pili, unamrudia Chama. Ni goli kamkumbe kamkumbe. Ukinisikia anasema kamkumbe kamkumbe ukiwa uelewi tafsiri ya kamkumbe kamkumbe, katizame goli la Chama kamkumbe kamkumbe. Nisikilize. Sijalizika bado. Magoli ya Simba mengi kamkumbe. Angalieni sisi tunacheza mpira, dakika 90 zinaisha, tunatamani refa aende kwenye FVS akaangalie dakika zinaisha.
Mjiridhishe mpaka dakika.
Yaani tujiridhishe, kwa sababu hatuna hakika kwamba marefari wanaomaliza mechi zetu ile filimbi ya mwisho ni kweli katika dakika za nyongeza zimetumika zote.
Na nimesikia nyie ndio mtasababisha kale kazimwe kale.
Mpaka sasa hivi Watanzania, wa Afrika na wapenda mpira duniani kote wameshagundua kwenye hizi mechi mbili tu nani alikuwa anabebwa kwenye ligi kuu miaka yote iliyopita.
Hata si bado.
Kama FVS tukisema tuirudishe msimu ulioisha ikakague tu magoli.
Watu wameiandikia barua bwana.
Nisikilize, si wameandika barua wapinzani?
Wameenda kuipeleka.
Wanakwambia wana mashaka nayo.
Mnaridhishwa na matokeo
Je, kile kipepsi alichokuwa anakipiga yule midfielder hao walomsajili wanaona ni sawa?
Mtaalamu wa mpira
Kile kipepsi wanaona ni sawa? Kama wanaona ni sawa basi tukae nayo. Je, ile penalti kama ingekuwa msimu uliopita ingefunikwa? FVS miaka 105 tena. Yaani iendelee kuwepo. Na kama inawezekana iboreshwe, marefari wawe wanaona vizuri, kwa sababu jana niliona FVS ikiwa na changamoto ndani ya Azam TV. Na niliwaambia Azam TV, na waomba tena, mechi za Simba matukio hayarudiwi kwa uklia na kuwaonyesha watazamaji. FVS inatakiwa imnufaishe refari, itunufaishe na watazamaji. Yaani kama mnavyofanya kwa Namungo, mnafanya vizuri, mnatuonyesha matukio kwa replay na mashabiki wanaona. Basi mnavyoonyesha kwa Namungo, mnavyoonyesha kwa Yanga, mnavyoonyesha kwa Azam, onyesheni na kwa Simba. Kuna uwezekano kile kipepsi adhabu yake isiishie kwenye red card. Kanuni inasema mtu akimpiga mwenzie kipepsi, huo sio tu mchezo wa kiungwana wa red card. Adhabu inatakiwa irudi kwenye masaa 72 iongezeke. Yaani ule bwana adhabu inatakiwa imkute mara hizi. Huyo wa kwanza huyo. Tuachane na Duchu aloruka shagishugi. Maana Duchu hakucheza tu mpira, aliruka shagishugi. Hakuna mpira wa kumrukia mtu teke la tumbo shehe. Lakini waliozoea vya kunyonga Yale ndio madhara yake. Hawajui kwamba ligi ya msimu huu FVS ipo. Wao wanachojua kwamba wako kwenye ligi yao ya kamkumbe kamkumbe. Jamani, mwaka huu ni jicho kwa jicho, ngadu kwa ngadu. Tuko KMC hapa. FVS inaenda mechi na Singida. Maprofessional Singida nawaamini sana, mna mzungu. Msicheze sana na penalty box, wanapiga sana tackle.
Waona furahia.
Mimi na enjoy hata mpaka sasa hivi nani alikuwa anabebwa? Mnavyoona nyie au wanavyoona wao kwenye comment. Kamkumbe kamkumbe nyinyi.
Godi JKT wanakuja na mbio.
Mnapenda kubebwa.
Wamekuja wamekasirika na polisi.
JKT leo kafungwa na polisi. JKT.
Na mnakuja kukutana nao.
Nisikilize mimi dada yangu.
Mechi ya kwanza wametoa sare.
Timu, umeona hizo timu hizo zikifungwa na polisi kawaida, wakifungwa na Yanga kanunua kwa quality tulionayo sisi. Hatuna hata huo muda mchafu. Sisi tunatamani kucheza na timu hata 4 kwa siku moja. Niwaambie. Yaani sasa hivi Simba walikuwa wanatutamanigi hapa katikati. Waambieni kama wanatutamani sasa hivi. Simba timu ile pale, mgoli wa Max Nzengeli mmeuona, mgoli wa Mudasiri mmeuona, timu haijarudi na niliu. Eh bana, hii mic inaanguka sana. Hii mic kamkumbe nini? Eh? Mbona inatetemeka sana?
Bwana God, mimi nilikuwa watu wameshamaliza.
Ah jamani, lisali.